Ilimjadili pia pendekezo la Halmashauri Kuu ya Taifa. Barua ya Mzee Mangula inasema kama ifuatavyo. Ameileta kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, yenye kichwa cha habari kung'atuka nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Kwa heshima na taadhima, naomba kujulisha kuwa nimeamua kung'atuka nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Ametumia neno zuri kung'atuka na sio kujiuzulu, ni kung'atuka. Uamuzi wangu huu umetokana na sababu binafsi zikiwemo za umri na utumishi wa muda mrefu zimesababisha kutotimiza majukumu yangu kikamilifu. Umri wangu ifikapo jana tarehe 31 Machi mwaka huu 2022 nitatimiza miaka 81. Na kwenye kamati kuu tulishamwimbia happy birthday na kumpa keki kwa niaba yenu. Lakini anaendelea kusema kwamba nimeanza utumishi tangu tarehe 1 Januari mwaka 1962. Mwenyekiti wenu nikiwa na miaka miwili wakati huo. Mzee wetu tayari ameanza kazi. Nilianza kazi ya ualimu katika chama. Niliteuliwa kuwa mwalimu wa siasa mwaka 68 baada ya kamati kuu ya tano kuteua makada 75 walioandaliwa kwa kazi ya kutoa mafunzo kuhusu siasa ya chama na pia kuhusu ujenzi wa chama. Mwaka 1969 niliteuliwa na chama kwa miongoni mwa walimu katika chuo cha tano Kivukoni. Nilikuwa mhariri wa majarida mawili yaliyokuwa yakitolewa na chuo hicho kila miezi mitatu. Majarida hayo ni Ujamaa na Mbioni. Niliendesha mafunzo ya masafa kupitia Radio Tanzania kupitia vipindi vya Fimbo ya Mnyonge kilichohusu ujenzi wa ujamaa vijijini na kingine cha ukombozi kusini mwa Afrika kilichoitwa The Rational Choice. Nilikuwa mwalimu mshauri wa chuo katika nilikuwa mwalimu mshauri wa wanachuo katika chuo hicho. Baadaye kamati kuu ya tano iliniteua kuwa makamu mkuu wa chuo kwa miaka 6. Niliteuliwa kuwa katibu wa chama wa wilaya na mkuu wa wilaya. Baadaye niliteuliwa kuwa katibu wa chama wa mkoa na kisha mkuu wa mkoa kwa miaka 11 kabla sijachaguliwa kuwa katibu mkuu wa CCM kwa miaka 10. Nimekuwa makamu mwenyekiti wa chama kwa miaka 10 sasa. Huu ni wakati muafaka wa kupanga na kusuka timu ya kukiimarisha chama kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya 2020-2025. Napenda kutumia nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako mwenyekiti wa CCM Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti wa Zanzibar wa CCM Zanzibar, Sekretarieti ya Taifa ya CCM, kamati kuu, halmashauri kuu ya CCM pamoja na wanachama wote wa CCM. Ushirikiano mlionipa katika kipindi changu cha kushika nafasi hii uliniwezesha kutekeleza majukumu yangu kwa ufanisi na amani. Naomba kuhakikishia kuwa nitaendelea kuwa mwanachama mtiifu na mwadilifu kwa chama chetu cha Mapinduzi na raia mwema wa Tanzania. Aidha, kufuatia uamuzi wangu huo wa kung'atuka, mimi nasema kung'atuka, lakini mwenyewe jana kwa nasema kung'atuka katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, nafasi hiyo itakuwa wazi, hivyo nashauri achaguliwe mwanachama mwingine wa CCM wa kujaza nafasi tajwa kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Philip Japhet Mangula. Sasa kufuatia barua hiyo, kama